Hehehe. Ha? Kumbe hajafariki.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mamati, nipo dhofu hali.
Hey, mzima kabisa wa afya. Haya, karibuni. Hey.
Lole, nenda chumbani. Nisikilize. Ukiendelea kumpiga tena huyu mtoto, litakalo kukuta utakwenda kuwasalimia wajukuu zako.
Sasa mme wangu, unajua unanishangaza, alafu unanichekesha, alafu pia sikuelewi. Unajua mtu mzima eh? Hivi unavyoongea kwa sauti, unavyopayuka hivyo, unavyolalama hapa nyumbani, huyu mtoto anakusikia, unategemea nini? Kwa hiyo mtoto wenyewe sahani, huyu mtoto apande juu ya makochi acheze, huyu mtoto avunje TV, huyu mtoto afanye kila kitu humu ndani. Yaani haya aliokuwa anayafanya azidishe zaidi ya haya. Mimi nisimpige. Nikimpiga niende nikasalimie mjukuu wangu nyumbani.
Aha. Sasa nisikilize. Wewe endelea kumwamwanya. Litakalo kukuta utakuja kujuta.
Maya.
Karibu.
Asante, nimeshakaribia. Pole sana dada yangu. Binafsi nimesikia kila kitu wakati niko nje. Pole sana kwa matatizo haya.
Asante. Lakini nikupe wewe pole uliokuja kukutana na majanga haya.
Nashukuru, japo mimi nakuhurumia wewe kwa sababu katika kipindi hiki kigumu unachopitia ilibidi upate support kutoka kwa mume wako, lakini ndio hivyo tena.
Ni kweli, lakini kwa namna nyingine anastahili kuyafanya haya. Mume wangu.
Mume wangu nini? Unaona madhara yake sasa? Nilikwambia tuzae watoto watatu.
Mume wangu, mimi mwenyewe najuta. Najuta kimungu.
Leo tungepata watoto watatu, mmoja angepotea, si ungebaki wawili? Lakini nyinyi mnatumia madaraka yenu na vyeo vyenu kuwadharau waume zenu. Mnajifanyia unavyotaka wewe mwenyewe.
Nisamehe mume wangu.
Ndio. Tazama sasa. Mtoto amepotea. Hatuna mtoto sasa. Hatuna mtoto mke wangu, hatuna mtoto.
Basi sawa mume wangu. Naomba nisamehe. Tunaweza hata tukachukua watoto wa ndugu tukawalea.
Usinichanganye mimi. Usinichanganye. Naomba utoke nje. Toka!
Unajua muda mwingine anastahili kuyafanya haya kwa sababu na imani kwamba hii ndoa nitakuwa nimevunja kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Pole sana dadangu, lakini hupaswi kujilaumu katika hilo, kwani mimi naamini wakati unaamua kufunga kizazi haukutegemea kama kitatokea kitu kama hiki. Usiumie sana kuhusu hilo.
Anyway, Utatumia chumba hicho kwa ajili ya yale majambo yako. Mimi ngoja niende chumbani mara moja. Kuna taratibu naenda kuziweka sawa, alafu nitarudi.
Sawa, na mimi ngoja kidogo niendelee kufuatilia hapa, nadhani ukisharudi nitakuwa nishapata picha tunaanzia wapi.
Okay.
Halo. Nzuri. We mume wangu. Wewe kwani umeondoka hapa bila kuaga? Sasa mimi nimekuelewa. Lakini unanishangaza kitu kimoja. Kwani una matatizo gani? Umeondoka hapa nyumbani hujaaga. Saizi unanipigia simu unasema kwamba umefika huko kazini umepata dharura kusafiri. Hivi una akili timamu wewe? Aya, safari njema. Hicho kingine kipi? Nani? Kwa hiyo mdogo wako kapata likizo, anaona kwangu ndo kwa kuja kumalizia likizo, si ndio? Sawa, mwache aje. Na anakuja saa ngapi? Aya, atanikuta. Haina shida. Kujishaua tu hapa. Nijui kumbe mimi.
Karibu.
Asante.
Ehe. Umefikia wapi?
Kitu kizuri ni kwamba hadi sasa hivi nishapata kina Adamu Mtoro 15. Lakini wote hawa ni hapa Dar es Salaam tu.
Okay. Tafuta basi taarifa zao. Huenda ikawa katika hayo majina 15 atakuwepo huyo Adamu Mtoro huyo ambaye ndio wa kwanza.
Sawa sawa. Sasa hapa ngoja tuanze na huyu kwanza.
Okay, basi mimi naenda ndani kubadilisha nguo, alafu narudi tuondoke.
Sawa. Usichelewe sana maana muda sio rafiki kwetu.
Okay.
Chakula kitamu sana.
Nimekikalia chini kishemeji.
Sasa hapo tungepata na kajuisi fulani hivi cha embe. Changanyiko changanyiko na matunda ilikuwa unyama sana.
Ndo pa kununua shemeji, waongea tu juisi fulani parachichi kwa mbali vya kununua. Wewe ndo mwanaume humu ndani, nunua.
Ole. Chukua nyama, ongeza nyama. Chukua zote, chukua zote, usijali, chukua. Safi kabisa.
Shemeji, mbona una ubaguzi humu ndani?
Sio kama nimebagua. Unajua kaka aliniambia kwamba Role anaumwa. Sasa kutokana na afya yake inabidi apate nyama kwa wingi, matunda. Tena sana sana kama hizi nyama nyeupe, hizi nyama ya kuku, ya samaki ni nzuri sana kwa afya yake. Sio kama nimependelea actually. Ni kwa sababu mgonjwa anabidi apetiwe petiwe ili aweze kupona.
Sawa kabisa. Kula mwanangu eh.
Kula kidogo we ngangali, si ndio? Shemeji, wewe unavyofikiria huyu mzima Laji?
Sikupewa taarifa juu ya Laji, lakini niliambiwa tu kuhusiana na Role.
Kawaida ya nyumba yote yenye watoto wawili, ukimpa kitu kimoja mtoto mmoja, unatakiwa na mwingine pia umpe. Wewe unavyofikiria Laji anajisikiaje? Sasa wewe ndo watoto wako, mimi ndo nimekuja kwako, si ndio? Umekuja kwako, yani mimi nimekuja kwako na wewe ndo umenikaribisha chakula hiki. Alafu katika meza ya kwako wewe, mimi mgeni naruka watoto na mpa mmoja mmoja simpi. Wewe utajisikiaje? Ulipo wewe unakofikiria shemeji. Na mimi ndo niko hapo hapo. Nilikwambia kaa kwa utulivu nyumbani kwangu. Jua hili moja lililokuleta, mengine achana nayo. Si ndio? Tuleni chakula. He! Mbona ghafla?
Asanteni, nimeshiba.
Role, subiri.
Hapana, nimeshiba.
He. Na nyama hizi. Chukua nyama mwanangu, chukua. Chukua zote. Chukua. Chukua na ndizi. Pata afya.
Mbona ghafla kaacha chakula?
Yule ndivyo alivyo. Na utamuelewa tu. Nilikwambia huyu mtoto huyu utamuelewa tu. Bado atakuonyesha kila aina ya vituko. Kula mwanangu upate afya. We mwenyewe unaumwa. Kula nyama.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mamati, nipo dhofu hali.
Hebu shika. Fanya homework za mwanangu zote. Na usibakisha hata hii moja. Haraka sana, nakupa dakika hizi mbili. Na ole wako mwambie babako mdogo. Ole wako. Huu mdomo wako huu nitaukata huu. Ole wako. Umenielewa vizuri eh?
Sawa.
We koma wewe. Nishakwambia sasa sawa anti siitaki. We kigugumizi umekipata lini? Pumbavu. Fanya haraka hiyo kazi.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma.
Kwani mama, vile viti na maana bado tu havijakaa sawa?
Bado vile.
Mimi naona nakuzungusha tu mamangu.
Subutu. Wanizungushe mimi au nijui? Vile viti bado. Na tunataka viwe vizuri kuliko mwanzo. Na nilikataa humu ndani wasifanyie humu ndani. Sitaki mimi mauchafu uchafu.
Lakini mama, kile kitendo ambacho kimefanyika leo kiukweli sijapendezwa nacho. Yaani kweli mimi sigewi nyama nagewa mwenzangu. Ni nini kile ambacho anakionyesha ba mdogo?
Mwanangu, hamna mtu yoyote atakaye kuibia upendo wako. Upendo wako uko pale pale, asubutu kutokea mtu.
Nakuaminia mamangu.
Na huyo babako mdogo niachie mimi.
Laji, ni maneno gani makali hayo unayoongea? Eti
Maneno gani makali aliongea huyo mtoto shemeji? Yapi?
hivi unaona ni sahihi Laji kuongea kwamba eti kanyanyaswa kisa nyama, finyango ya nyama?
Hivi kweli kipande cha kuku ni kitu cha kumsema mtu kwamba kakunyanyasa? Mimi nimefanya vile kwa sababu niliambiwa kwamba Role ni mgonjwa. Sawa. Na ni kawaida mtu kumjali mgonjwa. Sasa hii kunyanyasika kumetokana na nini tena?
Hivyo shemeji, mimi unanichukuliaje? Kitendo ulichokifanya pale dining ulikuwa unaona sahihi? Na nilikwambiaje mimi? Pale pale mbele ya watoto nilikwambiaje? Nilikwambia humu ndani kuna watoto wawili. Unapompendelea mmoja unategemea mwingine ajisikieje? Ndio hivi sasa kajisikia vibaya. Na mwanangu ongee baya lipi? Lipi baya liloliongea mwanangu? Eh? Nani ungekuwa mimi na mwanangu tunakusema wewe? Si tungekuwa tuko ndani tumejifungia. Kwani tumekaa hapa sebuleni?
Naomba nisikilize shemeji. Mimi sina nia mbaya. Lakini labda tu nikuulize swali. Fikiria Role angekuja hapa akawasikia maneno mnayoongea. Yeye kama mtoto angejisikiaje?
Atakavyojisikia yeye Lole na si ndo tutakavyojisikia hivyo hivyo. Si ndio Laji? Atakavyojisikia Lole na tunajisikia hivyo hivyo. Wewe maneno gani ya hekima unayataka kwangu? Shemeji, tuheshimiane. Hunijui wewe.
Ujue shemeji, hata mimi pia mzazi.
Nani tasa hapa?
Da.
Dar es Salaam.
Basi samahani. Nilichokifanya pale wakati tunakula, nilikuwa tunajaribu kumjali Role, kwa sababu niliambiwa kwamba afya yake iko sawa. Kwa hiyo kile kipande cha kuku nilichompa, madaktari wanashauri kwa wagonjwa watoto kula nyama nyeupe ambaye ni kuku pamoja na samaki. Sikumpa Role ile nyama ili kuweza kumtenga Laji. Nilikuwa na maana tu ya kumjali. Hata wewe pia ungelikuwa mgonjwa, pia vile vile tungekujali hivyo hivyo. Ila tufanye tu mimi nimekosa, kwa sababu wahenga wanasema siku zote asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mimi nimekosa, samahani kwa hilo. Laji, samehe.
Umekubali eh? Sasa unachotakiwa kufanya, baki kwenye kodi. Yaani wewe tulia, baki kwenye kodi. Ninavyotaka taka, mambo yanaenda. Lakini habari mimi si mgonjwa, si nimekuja kwa mgonjwa, umekuja na drip. Umekuja na sindano wewe za masaa. Umekuja na vidonge humu ndani. Au kuna cheti cha hospitali humu ndani? Au kaka yako alikuambia nenda nyumbani ukifika kuna vidonge utaenda kumpa yule mtoto? Umemkuta anakunywa dawa huyu? Tuheshimiane. Fata vile mimi ninataka, afu utaona kama kuna kitu kitaharibika. Kila kitu kitakuwa hivi, hakutokuwa na longolongo. Upo hapo?
Nisamehe.
Shakusamee kitambo tu. Haya ya kawaida.
Mzee Simba, mimi nipo tayari.
Naam. Okay, sawa. Okay. Tunaweza kwenda. Sawa. Ila kuna kitu ningekushauri.
Kitu gani?
Unajua kwa kesi kama hii nisingependa tutumie gari yako. Tena sio gari yako tu, tusitumie gari kabisa. Kama kuna uwezekano tutumie hata bajaji kwa usalama zaidi.
Okay, mimi nani nikupinge?
Basi hiyo ina kazi tena. Tunaweza kwenda.